Habari, hii ni Msela TV na tunakupa kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Na hii ni taarifa kwa umma kutoka Yanga. Klabu ya Yanga inapenda kutoa ufafanuzi juu ya suala la mkataba wake na Benard Morrison. Klabu iliingia mkataba na mchezaji huyo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020 wa kuitumikia klabu mpaka tarehe 14 mwezi wa saba 2020 kwa kuwa na makubaliano na mchezaji kwamba endapo klabu itaridhishwa na kiwango chake mkataba utaongezwa. Baada ya kuridhishwa na kiwango chake, tarehe 20 mwezi wa tatu 2020, klabu kwa kuzingatia maslahi binafsi ya mchezaji huyo waliingia makubaliano na kuongeza mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa saba 2022. Baada ya kuongezwa kwa mkataba, klabu iliusajili mkataba huo kwenye mifumo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ili mkataba huo utambulike rasmi kama ilivyo mikataba ya wachezaji wengine. Kwa kufanya hivyo, uongozi wa klabu unauhakikishia umma kwamba mchezaji Benard Morrison ni mchezaji wetu halali mpaka tarehe 14 mwezi wa saba 2022, na endapo kuna klabu yeyote kutoka mahali popote inamuhitaji basi ifuate sheria na taratibu za kuomba huduma ya mchezaji huyo. Aidha, klabu imesikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuitisha na kufanya mahojiano na chombo cha habari bila kufuata utaratibu uliowekwa na klabu, na kwa kuwa mchezaji huyo alishaelezwa taratibu zote za klabu na ameamua kukiuka taratibu hizo akiwa na nia ovu, klabu inampa adhabu ya kukatwa Tanzania shilingi milioni 1.5 kwenye mshahara wake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu kwa kuifanyia hujuma na kuitisha chombo cha habari kambini bila ruhusa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Kupitia taarifa hii, uongozi unawakumbusha wachezaji wote na umma kwa ujumla kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu na hautavumilia kitendo chochote cha uovu wa nidhamu cha mchezaji yoyote. Imetolewa na Wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, tarehe 24 mwezi wa 6 2020. Hiyo ni taarifa kwa umma na ufafanuzi kuhusu kauli ya mchezaji Benard Morrison. So hayo ndiyo ambayo yamesemwa, hayo ndiyo ambayo Yanga imeamua na imesema hakuna mchezaji yoyote aliyeko juu ya Yanga. Kwa hiyo hakikisha kabisa unaendelea kuwa na sisi ili uweze kufahamu pia matokeo ya mechi pindi ambapo watakuwa wamecheza. Niseme karibu sana na asante.